Katika maisha yetu, katika kazi zetu za kila siku, popote pale ambapo tunakuwa, kuna makapu matano ambayo unatakiwa uhakikishe kwamba unayajaza. Kapu la kwanza ni kapu la kitu ambacho kinaitwa knowledge, yani maarifa. Kapu la pili ni kapu la skills au ujuzi ambao unaweza kuwa nao, na kapu la tatu ni kapu la kitu ambacho kinaitwa network, yani mtandao ambao unaojenga. Na kapu lako lingine la nne ni kapu la rasilimali au resources. Na kapu la tano ambalo unatakiwa ulijaze kila siku ni kapu la kitu kinachoitwa reputation. Reputation. Kwa maana nyingine ni kwamba ili uweze kuexcel, ili uweze kusonga mbele vizuri, unatakiwa hivi vitu vitano wakati wote uvitafute. Kwanza ujifunze maarifa, knowledge. Cha pili ujifunze study. Kitu chochote ambacho unaweza kukifanya kikakuingizia pesa, tunasema ni skills. Ukishakuwa na knowledge, ukawa na skills, taratibu unaanza kujenga mtandao wako, inaitwa network. Na wakati unajenga network yako, obviously humo ndani utatakiwa kuwa na rasilimali, utapata rasilimali ni resources. Na ukitoka hapo, ukifanya vizuri kwenye knowledge, ukafanya vizuri kwenye skills, ukafanya vizuri kwenye network yako, resources zako, utakuwa unajijengea sifa ambayo inakutafsiri wewe. Hiyo inaitwa reputation. Haya ni baadhi ya mambo ambayo yameandikwa na Bwana Steve Bartlett katika kitabu chake cha The Diary of CEO. The Diary of CEO. Bwana Steve anaamini kwamba kuna nguzo kubwa tano ambazo ni wewe mwenyewe lazima ubadilishe, lazima uwe na hadithi yako wewe mwenyewe, lakini lazima pia ujenge timu, ujenge timu ambayo itakusaidia. Lakini anaongea na mambo ya philosophy, ni imani gani na kufanya wewe utembee siku zote ili uweze kufika malengo yako. Katika mambo mengi ambayo ameyazungumza katika kitabu chake, amesema popote unapokwenda, kama unafanya biashara, hakikisha kwamba hutofautiani na wenzako kwa 100%. Katika kila mjadala ambao unaendeshwa popote pale, iwe ni vikao vya kibiashara, iwe ni kwenye siasa, iwe ni kwenye taasisi za kidini, hata kama kuna pande mbili ambazo hazikubaliani, ni lazima kuna mambo ambayo mnakubaliana. Bwana Steve anashauri unapozungumza na wenzako katika kuangalia biashara, katika tenda, katika taasisi, angalia ile asilimia ya mambo ambayo wote mnakubaliana na mzungumzie hapo. Yale mambo mengine ambayo hamfanani, hamkubaliani, usiyazungumzie na uyaache kabisa. Kutokana na utafiti ambao umefanyika, ameweza kuandika pia kwamba binadamu yoyote, ukishaanza kumkatalia kitu, ukishaanza kukosoa kitu, ubongo wake huwa una sinyaa, una contract. Ukicontract unazuia yeye kusikiliza mambo mengi zaidi. Lakini unapokubaliana katika yale machache ambayo mmeona mnafanana, mkiweza kukubaliana, ubongo wa mwanadamu huwa unafunguka na unakusikiliza vizuri. Kwa hiyo pengine ni fursa kwako leo unapokwenda kuzungumza, unapokuwa unazungumza kwenye vikao, kwenye mambo ya biashara, popote pale unapokwenda, epuka kauli ya kusema mimi sikubaliani na huyu, mimi sikubali hiki, mimi sitaki hiki. Angalia yale machache ambayo unaona unakubali na unasema kwamba kwa jambo hili mimi nalikubali, jambo hili mimi naliunga mkono. Wekeza nguvu hapo. Naamini utakuwa umepata kitu kipya kutoka katika kipindi chetu cha mwandishi wetu. Hakikisha unajaza makapu yako matano. Hayo yatakusaidia wewe kuwa imara siku zote na yatakusaidia kukuza uchumi wako kila siku. Kapu la kwanza ni la maarifa. Kapu la pili ni la study skills. Kapu la tatu, jenga network. Kapu la nne, hakikisha kwamba unakuwa na resource na una generate resource. Na kapu lingine la tano ni sifa yako inayotokana na haya mambo mengine yote manne ya mwanzo, yani your reputation. Ukiwa na makapu yako matano yamejaa hayo mambo, hakika utaweza kusonga mbele katika mambo ambayo unayataka na katika ndoto yako. Huyo ni Bwana Steve Bartlett kwenye kitabu chake cha The Diary of CEO. Basi endelea kufuatilia vipindi hivi vya mwandishi wetu, na kama wewe ni mwandishi wa vitabu na unapenda kitabu chako pia tukipitie na tuweze kukizungumzia Katika kipindi hiki cha mwandishi, wasiliana na sisi ili tuweze kukitangaza kitabu chako. Pengine ungependa pia kupata vitabu hivi na hujui unavipata wapi. Kipindi cha mwandishi wetu kitakusaidia kupata vitabu hiki. Tusikose kipindi kingine cha mwandishi wetu, tujifunze zaidi. Asante.